Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mchezaji wa AZAMFC Ditram Nchimbi sasa ni mchezaji rasmi wa Yanga, usajili umekamilika kila kitu. Yanga na Azam wamekubaliana, iko kama hivyo. Lakini kitu ambacho kinaibuka sasa ni kwa upande wa Polisi Tanzania, wao ambao alikuwepo kule kwa mkopo. Wanasema wenyewe hawafahamu lolote na hawaja, yani hakuna taarifa zozote walizozipata kuhusu Nchimbi kwenda Yanga, na bado wanafahamu kwamba Nchimbi ni mchezaji wao.
Ya, ukiwasikiliza vizuri kuna sehemu ambao wana hoja na wakati mwingine wanaweza wasiwe na hoja ya msingi kwa sababu si mchezaji wao, lakini kwa upande ambao hoja yao na mashiko, wanasema wao kwenye mkataba waliokubaliana na Azam ni kwamba yule mchezaji ataenda kuwatumikia kwa muda wa mwaka mmoja. Hakuna kipengele cha kwamba mchezaji ataondoka katikati ya msimu, hakipo hicho kitu. Ni kweli wanakiri si mchezaji wao na hakuna kipengele kitakachomfanya Ditram Nchimbi aondoke ndani ya Tanzania Prisons.
Kwamba Azam atakapomhitaji watamchukua.
Watamchukua, hicho kipengele hakipo. Sawa, lakini wanasikitishwa kwamba ni kweli sio mchezaji wao, kwa nini Azam wanaamua kumuuza Yanga ili hali waliwaambia hawatakuwa na mpango wa kusajili hapa katikati na wameshakubaliana yule mchezaji atatumikia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, then baada ya hapo ndo ataangalia maisha mengine. Lakini Azam wakasema no, huyu mchezaji tukimwachilia aendelee kuwa kule Polisi Tanzania tutampoteza, ataondoka free. Kwa nini tuendelee kumwachilia? Kwa hiyo wakakubali ile deal ya Yanga, lakini walichokifanya wenyewe walitumia akili sana Azam, kwa sababu walichokifanya waliambia Polisi Tanzania, sisi hapa tuna ofa ya Yanga, wanamhitaji Ditram Nchimbi. Kama ninyi mtaweza, tulipeni, abakie kwa mchezaji wenu. Kwa hiyo kama mtaamua kuwauzia Yanga au vipi, itabakia kwenu.
Ni nyie.
Polisi Tanzania akasema no, hiyo ofa sisi hatuna uwezo wa kuimudu. Kwa hiyo tunaomba muendelee na process nyingine. Ndio Yanga wakafanya biashara na Azam, ameelekea huko. Lakini ambacho wana demand sasa hivi Polisi Tanzania wanasema kwanza waheshimiwe kama taasisi, na pili waangaliwe kwa sababu kipengele cha kumuondoa katikati ya msimu hakikuwepo. Kwa hiyo waangalie namna gani watafanya compensation ili waingie sokoni kumleta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Ditram Nchimbi.
Yeah, of course iko hivyo kama alivyosema, lakini wakati mwingine nakuwa nawaza kwamba hii itakuwa ni kwa nani, kwa sababu naamini polisi wanachokitafuta ni ile ada ya usumbufu.
Yeah.
Kwamba sasa mnatumiza katika gharama za kutafuta mchezaji mwingine aidha kwa kumnunua au kwa mkopo.
Mkopo.
Sasa mnafanyaje? Lakini sasa kama Azam walishawahi kuwauliza vipi, mnasemaje, mnaweza kumchukua jumla? Wao wakasema sisi hatuwezi, na huko wamejificha huko, itategemeana. Je, katika mazungumzo ya Yanga na Azam walikubalianaje? Je, Azam alimwambia Yanga kwamba huyu mchezaji sisi tuna mkataba wa mwaka mzima na vipengele vyake vya kuvunja ni vipi? Kwa hiyo mimi nafikiri hapa lazima kuna nafasi tena ya kurudia kukaa tena kati ya Azam, Yanga, lakini pia na Polisi ili kuweza kujua kwamba wao wanafanyaje huyu mchezaji ili aweze kutoka.
Sasa ni Azam na Polisi.
Azam nafikiri bado hawajalimaliza hili kama ambavyo wanaweza katuaminisha.
Yeah. Lakini na polisi wameongeza wakasema kwamba ukiachilia mbali makubaliano ya wao na Azam, kuna makubaliano kati ya polisi na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo wanasubiri atakaporudi awaambie ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika.
Ya, ni kweli kabisa.
Haya, hilo liko hivyo. Yanga imemsajili beki wa kushoto wa JKT Tanzania Saleh Ahmadi miaka miwili.
Hadi lini?
Ya, kamwaga miaka miwili kuendelea kujifua na kikosi cha Yanga. Yanga wanazidi kushusha watu, lakini mimi ninachojiuliza kitu kimoja. Kuna wachezaji walikuwa wanavunja mikataba kwa sababu ya kutokulipwa stahiki zao.
Yeah.
Sasa mimi ninachoangalia sasa hivi wachezaji wanakuja Yanga. Sawa, huyu Ahmed, lakini pia
Nchimbi na kuna wengine wameshatangulia.
Ina maana hawafikiri kwamba huku tunakokwenda kuna mwisho wa mwezi unaweza kufika tusipewe mishahara yetu.
Yaani unajua wakati mwingine ni bora kuwa na uhakika kwamba ipo siku nitapata kitu kuliko kukaa ukiwa haujui kesho yako itakuwaje. Wataenda kule watakaa wanadai wanadai, lakini ipo siku watalipwa. Ingawa itakuwa kwa kuchelewa, lakini watafanyaje? Watalipwa kulinganisha na timu ambazo wanatoka. Kwa cha kwanza, unajua wachezaji wengi wa Kitanzania anahisi amefika kwenye kilele cha mafanikio pale atakapokanyaga Simba au Yanga, ndio anahisi amefika kwenye kilele cha mafanikio.
Au Yanga. Mikel Arteta ndo hivyo, muda wote kutoka hivi sasa atangazwa kama kocha wa Arsenal baada ya kusubiria kwa muda mrefu. Nani anachukua nafasi ya Ljungberg? Arteta ndo huyo hapo.
Moja ya tweet ambazo nimeziona kwenye The Mail, kuna ndugu yake Aubameyang, yeye amesema hakubaliani na hilo na angetamani labda ikiwezekana hata mdogo wake tu aweze kuondoka, kwa sababu amesema Ljungberg na Arteta wote ni the same, hawana experience, kwa hiyo haoni kama Arteta anaweza akaja kuisaidia, japo kuwa Arsene Wenger yeye amesema endapo Arteta atateuliwa kuwa meneja wa Arsenal yuko tayari kwa ajili ya kwenda kumsapoti na kufanya kama anafanya Alex Ferguson.
Hilo la Wenger, kuna lingine amelizungumza muda mfupi kutoka hivi sasa. Yaani amesema kwamba Bado hana experience ya kutosha. Yaani level yake sio ya kufundisha Arsenal na amemuonya kwamba anaenda pale Arsenal sio kwamba atapata mafanikio, awe makini, yani kwa sababu ile experience yake ya kufundisha bado. Sawa atampa, lakini atampa ile support, lakini bado. Babu anazungumza na babu ndo amempika Arteta, anamfahamu. Mimi nadhani Arsenal unaona kama bado itaendelea kupitia wakati mgumu sana.
Unajua kuna usemi mmoja ambao huwa mimi nazoea kusema sana. Unajua mtu unapokuwa unaoga au umevaa jacket hata siku moja huwezi kutakata. Yaani utabakia tu na uchafu wako ule, kwa sababu ile sabuni utakuwa unajipaka, utakuwa unapaka kwenye nini?
Kwenye jacket, basi tunafua jacket lako bwana.
Unapaka kwenye jacket. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanachokifanya Arsenal, Arteta alikuja Arsenal akitokea Everton baada ya Arsenal kufungwa goli 8 na Manchester United.
2011 hiyo.
Akamkuta Babu Wenger pale. Ameenda naye kwa zile falsafa zote za Wenger yeye anazifahamu. Na waliomleta kipindi kile ndio ambao wapo mpaka leo. Na kilichosababisha Arteta apate hiyo deal ya kukaribia kusaini ni kwa sababu ameshakubali ile bei nafuu ambayo wao wanaitoa. Kwa hiyo mwisho wa siku Arteta amekuja kuweka giza mbele ya maisha yake ya ukocha, kwa sababu hawezi kutoka pale alipo. Sana atakuwa analetewa watoto, mkuze huyu mkuze huyu, kitu ambacho ili kama kocha ufanikiwe na uonekane umefanikiwa, lazima uonyeshe ni kitu gani umekifanya kwenye maisha yako ya ukocha, ni vikombe vingapi umechukua. Lakini endapo tu wewe utakuwa ni kukuza wachezaji, tutakuweka timu B, utakuwa unatukuzia, unataka kikosi cha kwanza, watu wanafanya mambo yao.